Ni Jumatano nyingine ya kipekee kabisa tunakutana hapa Sky International TV. Karibu, hii ni Binti Hub na mimi langu jina ni Sofia Daud, lakini pia nipo na mwenzangu Lai Saidi. Na leo hapa tunazungumzia kuhusiana na unakabiliana vipi na changamoto za kimahusiano au za kimapenzi.
Mm. Na mimi naongezea kwa afya bora ya akili na kihisia.
Lai, mambo? Ehe. Ya kihisia. Ehe. Mambo vipi?
Yes, mi nipo vizuri.
Mm.
Sijui wewe.
Niko poa, umependeza sana.
Hata wewe pia umependeza.
Nimeipenda miwani yako.
Thank you, na wewe umependeza pia bwana.
Thank you.
Mm.
Mi najua Lai wewe umeingia, upo kwenye mahusiano, huenda upo kwenye mahusiano au ulishawahi kuingia kukua kwenye mahusiano.
Mhm. Mm.
Ukiwa kwenye changamoto za kimahusiano, unakabiliana vipi na zile changamoto?
Kwanza nimefurahi kwa swali zuri.
Ehe. Eh.
Mimi changamoto za kimapenzi kwangu binafsi naweza nikawa na mwenza wangu ama ninaye akanifanyia kitu ambacho mimi sijavutiwa ama sijakipenda, basi huwa namsikiliza kwanza, afu baadaye natafakari na watafuta washauri ambao ni watu wa karibu yangu mimi.
Mm.
Naelezea namna ambavyo labda kuna kitu sijakipenda kutoka kwa mwenza wangu, and then nitapokea ushauri kwa watu mbalimbali, alafu mimi mwenyewe nitakuja kutafakari hivi nifanye nini hasa kuweza kuitatua hii changamoto, and then naitatua, basi mahusiano yetu yanazidi kuwa bora.
Okay, lakini ila hiyo stage ambayo umeisema ni stage ya umeolewa.
Eh, hapana bado.
Hata mtu ukiwa na mahusiano unaweza ukaita ndugu ukakaa nao, okay?
Zingatia nimezungumza mtu wao, yaani wale watu wangu wa karibu.
Eh. Wa karibu, okay.
Ehe, either anaweza akawa dada yako. Unajua katika familia kuna wale watu ambao wewe mnaweza mkawa mmeshibana sana, mnaweza mkawa ni ndugu, lakini kuna mwingine kati ya watatu wewe hauelewani naye sana, lakini mwingine mpo vizuri.
Mm.
Kuna marafiki pia lazima utawashirikisha, japo kuna baadhi ya watu huwezi kuwashirikisha, lakini kuna mtu ambaye wewe unamwamini, unaona huyu mimi nikimletea jambo langu basi ataweza kunisaidia.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sijajua wewe kwanza umewahi kutendwa?
Nakupigia makofi. Kutendwa sikumbuki, lakini hivi kutendwa ni kitu gani?
Ah, unakuta mtu mlikuwa mnapendana, afu baadaye ukaja ukamkuta yupo na mtu mwingine pale pale, wewe au yeye, au wewe ukamwambia kuanzia leo mimi sikutaki, au yeye akakwambia bwana, wewe mwanamke gani wewe, kuanzia leo mimi na wewe basi hunivutii.
Mm. Okay.
Ishawahi kukuta hiyo?
Kusema ukweli, mimi bado haijawahi kunitokea, lakini mimi nikipitia changamoto za kimahusiano au kimapenzi, sijafikia stage ambayo umefikia wewe mwenzangu unaita sijui, mimi sijafikia huko, ila kitu ambacho mimi huwaga nafanya nikiwa nimekosana na mimi naita boyfriend, nikiwa nimekosana na boyfriend wangu, kitu ambacho nanili nanuna.
Eh. Mhm. Mhm. Mm. Unanuna.
Nanuna, mimi kitu ambacho nakifanya kikubwa ni kununa. Nitanuna wewe kama ni siku nzima nitanuna, lakini nikishamaliza kununa, kesho yake uzuri uwaga napata bahati mtu anakuwa ananitafuta.
Ehe.
Kwa akishanitafuta tutazungumza, mambo afanyaje yataishia hapo, lakini
Mm. Sasa endelea kununa siku na yeye atakaza kabisa.
kumbe kununa sio nzuri.
Sio nzuri japo wewe unasema umezoea hivyo na yeye ameshaipokea, lakini kuna siku mtu anaweza akasema huyu si ndo kazoea hivi, hasa leo na mimi acha nimuonyeshe sasa.
Mm. Eh. Mm.
Unakuta mwenzako anaenda kukusaidia sasa.
Mm.
Nakupa tahadhari.
Aise, mbona unanitisha?
Tahadhari tu hiyo, ukae makini uweze kutambua.
Okay.
Mm.
Haya, mtazamaji wa Sky International TV, tutakuwa na mwanasaikolojia hapa, atatueleza ni jinsi gani sisi kama vijana au wadada, ni jinsi gani tunaweza tukakabiliana na changamoto za kimapenzi kwa afya ya akili na kihisia.
Mm.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Mtazamaji wa Sky International TV, ni wasaa wa Smart Talk na leo tupo na mwanasaikolojia Muhibu Mtahu, ambapo tutakuwa tunazungumzia ni jinsi gani sisi kama vijana tunaweza kukabiliana na changamoto za kimapenzi au kihisia. Karibu sana Mtahu.
Asante sana Sofia, asante sana kunikaribisha Sky International TV. Nimefurahi kuwepo hapa wakati mwingine na nadhani tutaendelea kuwepo na kupata elimu mbalimbali kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia.
Mtazamaji angependa kuelewa changamoto za kihisia au kimapenzi ni zipi?
Asante, asante sana. Kabla hatujaenda huko, kwanza nitoe utangulizi mdogo kwamba swala la mapenzi au hisia ni swala ambalo ni hitaji la kila mwanadamu ambaye yuko na akili timamu. Na lazima tukubali kwamba kwa asili kiumbe yoyote anapenda kupendwa, aidha awe na mwenzie au kiumbe tofauti. Kwa mfano hata ukifuga wanyama, unafuga kuku, unafuga mbwa, unafuga mnyama yoyote, kama unamuonyesha upendo kwa yoyote atakuwa karibu yako. Kwa hata kwa sisi binadamu ni watu ambao tupo tunahitaji upendo. Na tafiti zinaonyesha watu wengi ambao wanaishi maisha marefu ni wale ambao wana mahusiano mazuri na watu wengine, sio watu wenye pesa, sio watu labda wenye madaraka makubwa, sio watu labda wenye majumba makubwa, sio watu wenye magari. Kwa hiyo mahusiano ni msingi wa mtu kuwa na afya njema ya mwili na akili, kwa sababu hiyo ndo tunamkamilisha mwanadamu. Wanasema human being is a social being, sawa? Kwa maana tunahitajiana. Kwa hiyo haya mazingira tunayoyazungumzia kwa vyovyote, kwa sababu tunahitajiana, lazima changamoto zitakuwepo.
Yeah.
Na kwa sababu tunazungumzia hisia, kisaikolojia hisia ni kitu ambacho hakijikiti kwenye uhalisia. Hisia ni kitu ambacho kinaendana na homoni, kwa maana ya kwamba, na ndio maana Mwanaume anaweza akavutiwa na mwanamke wa aina fulani wakati mwenzie havutiwi naye, kwa sababu ni swala la hisia. Kwa hisia haibezi sana katika uzuri ama ubaya, kwa sababu uzuri wa mtu au ubaya wa mtu upo kwenye mtu mwenyewe. Kwa hiyo lazima tufahamu. Kwa hiyo tunapozungumzia hisia sio kitu halisi cha kwanza. Hisia inaweza ni biolojia, na biolojia huwa haipo kwenye uhalisia. Lakini mapenzi yanatoka huko sasa kwenye hizo hisia. Wewe umetengenezaje kile ulichokiona, una mtazamo gani? Ukishakuwa na mtazamo chanya, manake utampenda yule mtu. Ukishakuwa na mtazamo hasi, manake hutampenda. Mimi siamini sana kwa watu ambao wanasema kwamba mapenzi hayana sababu. Si kweli. Ni namna tu ya kujaribu kujitia moyo.
Kumbe.
Mpaka unapomfuata mtu kuna kitu umevutiwa, hiyo ndio sababu yenyewe. Na ile sababu ikitoweka ndio unakuta watu wanatengana ama wanaachana.
Okay.
Kwa hiyo tusidanganyane, umenipendea nini? Mtu anakuambia hata sijui. Anajua, lakini sasa kwa sababu pengine viko vingi anashindwa kukuelezea, na labda anahisi kwamba akikuelezea kutakuwa na mazingira tofauti, lakini actually kila mtu anayempenda mtu anajua huyu nampendea nini. Sawa eh?
Okay.
Sawa, hapo hapo Muhibu Mtau, mimi nina swali ambayo nimeweza kuling'amua kuhusiana na, kwanza umeeleza vizuri sana kuhusiana na changamoto za kimapenzi, umetupitisha kuhusiana na mapenzi yanaanza vipi.
Ndio. Ndio.
Swali langu ni kwamba umesema ili mtu aweze kumpenda fulani basi anatakiwa amfate kwanza. Pale kunakuwa kuna upendo ama ni matamanio tu? Kwa sababu unakuta mwingine anakwambia nimekupenda, kumbe kakutamani. Baadaye wewe unasema huyu ni mtu sahihi kwangu. Unaanzisha mahusiano, mwisho wa siku anakwambia mimi sikukupenda, nilikutamani tu. Hapa inakaaje?
Asante. Kila kitu unachokiona kina chanzo. Na mara nyingi hatupaswi kushughulika na matokeo, unapaswa tushughulike na chanzo. Sawa eh? Mimi ninavyokuona wewe, ninavyomuona Sofia, ninavyomuona mtu mwingine, mwanzo nitakuwa nimevutiwa na kitu fulani. Kwa sababu tunaposema tamaa, si tamaa kwa maana ya mwili peke yake. Mimi naweza nikawa nimetamani namna ambavyo unafanya kazi, naweza nikawa nimetamani namna ambavyo unazungumza, naweza nikatamani namna ambavyo unavaa, naweza nikatamani namna ambavyo unafanya ibada.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumzia kutamani, tusizungumzie zaidi katika swala la kimaumbile, kwa maana ile physical appearance. Hapana. Mwanadamu anaweza akatamani vitu vingi sana. Kwa hiyo mwanzo unavutiwa na hicho kitu kimoja cha kwanza, kwamba sasa umemwona binti au umemwona kijana wa kiume ukatamani namna anavyozungumza.
Ndio.
Kwa unahitaji kuwa karibu ili ujue kwamba unachokifikiria ni sahihi au la. Sasa bahati mbaya sana ni kwamba tulio wengi tunaendeshwa zaidi na hisia kuliko uhalisia.
Okay.
Tayari nimeshavutiwa na wewe, nimeona kitu fulani kizuri kwako, isinipe majibu kwamba wewe ni mzuri katika kila nyanja ambazo mimi naziona. Natakiwa nifanyie kazi kile ambacho nimekiona. Baada ya hapo nikikuta kuna virutubisho, nitumie lugha hiyo, tunaweza tukaendelea. Kwa sababu unaweza ukamwona labda binti ana shape nzuri mashallah, si ndio? Lakini ukishaona shape nzuri, je, ndio inatosha wewe kuwa naye? Haitoshi peke yake, si ndio? Kwa hizo ni hisia. Kwa hiyo kuna kitu kingine inatakiwa kiwepo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba matamanio inaweza ikawa ni chanzo cha mahusiano.
Bila shaka hata unapoenda kununua nyama, maana umeitamani kwanza. Sawa eh? Kwa hiyo maanake matamanio yanaanzia, lakini sasa baadaye tutoke kwenye matamanio twende kwenye uhalisia. Nilimuona huyu binti yuko hivi mwanzo. Je, baada ya kuwa naye karibu, nimeona kitu gani cha ziada ambacho kinarutubisha kile ambacho kipo? Kama ana shepu nzuri kama ambavyo mnasema vijana, si ndio?
Ndio.
Lakini je, tabia zake zikoje? Mienendo yake, haiba yake ipoje? Shahsia yake ipoje? Ile consciousness yake, si ndio? Manake vile unavyovisema sasa ndio vitakuwa mbolea vya wewe kuendelea kubaki. Kwa mfano, kama mtu umevutiwa naye kwa sababu ya uzuri. Uzuri ni kitu ambacho ni temporary.
Yes.
Kinaweza kikaondoka, si ndio? Natakiwa kuwepo vitu ambavyo vitarutubisha huo uzuri na utaendelea kuwepo. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba bana, mimi nilikuja kwako nilikutamani tu, si ndio? Manake hakuwa conscious. Alisikiliza zaidi hisia kuliko uhalisia.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kabla hujaniuliza swali lako, nilikuwa najaribu kutoa utangulizi kidogo. Sasa tunapozungumzia swala la mapenzi ambayo mnazungumzia, na sisi wote, bahati nzuri sisi wote ni vijana hapa. Tangia nimefika hapa sijaona mzee yeyote yule. Sisi kama vijana, mapenzi ni hitajio ambalo hatuwezi kulipinga. Lazima. Sawa eh? Na nikizungumza mapenzi, mimi sizungumzii mapenzi ya faragha, bedroom. Nazungumza upendo. Sio mapenzi yale, msifikirie yale. Kwa hiyo kwa sababu tunahitaji hicho kitu Ni kitu ambacho natakiwa tuwe makini sana tunapotaka kukianzisha, na tuwe na sababu kwa nini tunakianzisha. Kwa sababu changamoto za kimapenzi zinaanza namna mlivyoanza. Kitu chochote kile unachokiona, namna ambavyo kimeanza ndo ambavyo kitaendelea na ambavyo kitaishia.
Mm.
Sawa. Sasa tulio wengi tunaanzisha mapenzi bila kujua tunaanzisha mapenzi kwa sababu gani. Na safari ambayo unaianzisha bila kujua unaenda wapi, maanake utaishia popote. Sasa unaweza ukawa na bahati nzuri ukaishia pazuri, unaweza ukawa na bahati nzuri kidogo ukaishia katikati, unaweza ukawa na bahati mbaya ukaishia
Pabaya.
Pabaya kabisa.
pabaya. Kwa lazima utafakari kwamba naanzisha mahusiano na mtu fulani, nataka kuachieve kitu gani?
Mm.
Ni commitment love? Yaani kwamba sasa haya mapenzi ninayotaka kuanzisha, nataka kuanzisha kwa ajili ya ndoa, kama nataka kuanzisha kwa biashara ipi?
Mm.
Sawa? Sasa
Na wengine kwa ajili ya kumtumia tu mtu fulani.
hiyo lugha mimi siipendi kidogo, samahani.
Kumchuna.
Mm.
Lugha ya kumtumia mtu huwa siipendi kidogo, kwa sababu ni lugha ambayo mnapenda sana kutumia kina mama.
Mm.
Mimi siamini katika neno kumtumia, mimi naamini tunatumiana, kwa sababu kila mtu ana benefit kutokana na ambavyo amejaliwa, sawa?
Yeah.
Eh.
Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba unapoanzisha mapenzi, kama ni pesa, unafuata pesa kwa mwanaume, ujue kwamba pesa ni kitu ambacho kinapita, ni material thing. Kama ni uzuri, ujue uzuri unaweza ukapita, anaweza kapata ajali, anaweza kapata maradhi, akapata nini, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba naanzisha mapenzi kwa sababu zipi. So mtu anakwambia, unajua mimi nilijikuta tu bwana niko kwa mtaa, hata sijui nilijikutaje. Oh my God. Sasa kama ulijikuta tu, hata kuondoka utajikuta tu umeondoka. Kwa changamoto zinaanzia hapo. Lakini pia tukishaanza vizuri, tujue namna ya kuendelea sasa.
Mm.
Sawa? Umelima vizuri, umepanda vizuri, lazima ujue kutunza mazao yako na mimea yako baada ya kuota, si ndio? Kulima vizuri na kupanda vizuri haitakufanya ikugarantii wewe kuvuna vizuri. Itategemea baada ya kuota utahudumia vipi. Kwa hiyo hata mahusiano ya kimapenzi tunayozungumzia, baada ya kuanzisha vizuri, si ndio?
Mm.
Tuwe na mipango madhubuti ya kuwaendeleza ili tuweze kufika kule ambako tumepanga wakati tunayaanzisha.
Sawa. Okay. Kuna kitu kingine ambacho tungependa kufahamu mtazamaji pia wa Binti Hub kuhusiana na kuna baadhi ya dalili ambazo zinaonyesha huyu mtu anapitia changamoto za kimapenzi. Pengine wewe ni mwanasaikolojia, unafahamu hivi vitu kwa muda mrefu, dalili ni zipi labda?
Ndio. Asante. Changamoto zozote ambazo zinahusu afya ya akili mara nyingi ni changamoto ambazo zinafanana.
Mm.
Kama ambavyo mtu akipoteza pesa, mtu akipoteza mwenza, akipoteza ndugu wa karibu, zinafanana.
Ndio.
Kwa hiyo inapaswa yeye muhusika akwambie kwamba nayoyapitia mimi ni kwa sababu ya kitu fulani. Ingawa utaona dalili, lakini kujua dalili chanzo chake ni nini mpaka yakwambie. Kwa mfano, mtu ambaye amepata mfadhaiko mkubwa au amepata msongo wa mawazo mkubwa ambayo chanzo chake ni mapenzi.
Mm.
Sawa? Utaona dalili sawa na mtu ambaye labda amepoteza mtu wake wa karibu.
Mm.
Sasa unapozungumzia mtu hayuko sawa, kwa mfano tumefika hapa asubuhi, umemzoea Sofia yukoje?
Ndio.
Unaelewa?
Mm.
Unajua mwanadamu, niongezee kitu watazamaji, ni kwamba wanadamu kuna kipengele tunajijua na watu wanatujua.
Unatujua.
Kuna kipengele tunajijua watu hawatujui, na kuna kipengele watu wanatujua sisi hatujijui.
Mm. Kabisa.
Yaani kwa mfano ambavyo unavyotembea exactly wanaojua ni watu wanatembeaje. Kwa hiyo akikwambia unashtuka, kumbe ndo natembea vile, au ukijiangalia labda kwenye video ndo kumbe natembea vile.
Mm.
Sasa tukifika asubuhi hapa, ile Sofia tuliyomzoea tusipomuona tuanze kudoubt kwamba kuna nini. Huyu sio Sofia yule ambaye tumemzoea.
Mm.
Huyu sio mtahu yule ambaye tumemzoea.
Ana nini huyu?
Labda ni charming. Mbona leo hayuko hivyo? Sawa?
Mm.
Kwa baada ya pale inataka uwe naye karibu. Sofia, vipi rafiki yangu? Imekuwaje? Mbona hauko hivi? Sijakuzoea, wewe sio Sofia ninayekufahamu.
Mm.
Sawa. Kwa kama ni mtu wako wa karibu, na uzuri hapa niko na kina mama, sasa mwenzangu yamenikuta nimepigwa tukio.
Mm-hmm.
Sawa. Baada ya pale sasa mtaanza kubadilishana mawazo na utajua ni kitu gani hasa kimemtengeneza mpaka amekuwa vile.
Eh. Sio wote ambao wanaweza wakawa wana ule uwepesi wa kuweza kufunguka mambo yao. Kuna mwingine unakuta anabaki nalo rohoni, japo utajiuliza kwa nini Sofia leo amekuwa tofauti, lakini huwezi kujua yeye hakwambii sababu ni ipi.
Asante. Watu tunatofautiana, tuna hisia tofauti, personality tofauti.
Yes.
Kuna watu ambao ni introvert, kwa yani yeye kuzungumza sio kirahisi.
Introvert. Yeah.
Kuna watu ambao ni extrovert kwamba anaweza akazungumza na vitu kama hivyo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kinachotakiwa hasa kila mtu na mtu wake bana, watu wanasemaga.
Ni kweli.
Mm.
Hata ukimwona mtu mpole sana, kuna mtu wake akikutana naye atazungumza tu.
Ila kuna wengine wagumu wa siri.
Sasa usiri inategemea sasa, pengine anaweza kuwa msiri kwako, amini usiamini, anaweza kuwa msiri kwako lakini asiwe msiri kwa Sofia.
Mm.
Inategemea na mahusiano, kwa sababu kama nilivyosema kwamba kila mtu na mtu wake. Kwa hiyo kama unahisi sio mtu wako wa karibu, isiwe rahisi sana kumuingia, tafuta mbinu ambazo unaweza uka.
Mm.
Lakini ukihisi hataki kukwambia chanzo cha hilo tatizo, unaweza ukamsaidia kukwambia, bwana, unajua wewe tabia yako imebadilika.
Mm.
Naona sasa hivi unakasirika haraka sana kuliko zamani. Hebu tafuta kwa nini umekuwa hivi. Mwingine anaweza kawa na kuna kitu tunakiita denial, kwa maana ya akapingana na uhalisia. Kwamba hamna, mimi siko hivyo bwana, mbona niko vizuri? Yaani anajaribu kuhide, kuficha ile situation, anahisi kumbe na huyu amejua. Ai, sasa akijua yeye mbona fedhea. Kwa hiyo ukimuuliza vyovyote vile ambavyo atakutengenezea mazingira ili akuonyeshe kwamba hana tatizo lolote, lakini
Mm.
Lolote.
in fact ana tatizo. Sasa mtu kama huyo kama ataendelea, huyo ni mtu hatari sana na huwa anaumia kirahisi sana, kwa sababu kuna kitu tunaita talk therapy.
Okay.
Kwa maana mtu anapozungumza, sawa, anatoa ile sumu na anapata mawazo mbadala.
Mm.
Na ndio maana nataka nikutolee mfano wa mwisho.
Mhm.
Wanawake na wanaume, wanawake ndio wanapata msongo mara nyingi zaidi kuliko wanaume.
Kwa nini?
Kwani umejua?
Ndio wanapata mfadhaiko mkubwa zaidi kuliko wanaume, lakini wanaume ndio wanaojinyonga zaidi, wanaojiua zaidi kuliko wanawake.
Eh.
Kwa sababu mtaniwea radhi, wanawake ni vilopolopo.
Mm. Mm.
Sawa, sisi tuna ego. Sasa mwanamke kisha tunasema tuna kifua, mimi nataka
Na vifua yani.
Unakaba.
kubeba, nataka kufanya nini, si ndio?
Eh.
Mm.
Lakini kwambie kubeba maumivu kwenye moyo wako ni hatari sana kuliko kupata kidonda kwenye mguu wako. Kwa sababu kubeba maumivu kwenye moyo wako, unaweza ukashangaa mtu kama mimi nilivyo mnene, unashangaa nakonda. Inakuwaje? Si ndio? Kwa tujifunze kuzungumza, na mambo ya kuzungumza hayaanzii ukubwani, yanaanzia utotoni tunapowalea watoto ambavyo tumelelewa. Kwa mfano sisi wanaume, tamaduni nyingi za Kiafrika, mtoto wa kiume hata ukipelekwa hospitali, ukichomwa sindano ukilia, anaambia mtoto wa kiume unalia vipi bwana?
Unaliaje mtoto wa kiume?
Wewe mwanaume, wanaume walilii bwana, si ndio?
Mm.
Kwani mwanaume asikie maumivu? Anahisi.
Nasikia.
Sawa. Kwa hiyo lazima tuwafundishe kwamba kuna namna tunapaswa tuzungumze na tuelezee hisia zetu, na ndio njia bora zaidi ya uponyaji katika afya ya akili.
Sasa kabla Sofia hajaja sasa kwako, lakini bado sijapata zile dalili. Umezungumza vizuri, umetuambia chanzo kinakuwaje, lakini bado hatujafahamu zile dalili kuu kufahamu huyu basi ana changamoto ya kimapenzi ama mahusiano.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa. Dalili muhimu, kwa sababu atapata mfadhaiko ama atapata stress kubwa.
Mm.
Ni mtu ambaye ataanza kupoteza hamu na vitu ambavyo alikuwa anavipenda. Kwa maana kama alikuwa ni mtu ambaye anapenda music, anapenda kuangalia football, anapenda chakula, anaanza kupoteza hamu na vile vitu. Unamwona tayari anaanza kutengeneza social withdrawal, kwa maana ya kwamba hahitaji tena kuwa karibu na watu kwa sababu anahisi kwamba yeye hana thamani pengine.
Mm.
Lakini mwisho kabisa wapo ambao wanafikia hatua mpaka anaanza kukosa usingizi. Sasa ukiona unaanza kukosa usingizi tayari unaenda kuingia kwenye hatua nyingine, unaenda kupata sonona.
Okay.
Na mtu akipata sonona ana uwezekano mkubwa wa kutoa maisha ya mwenzie au maisha yake.
Mm.
Kwa hiyo mfumo mzima wa maisha ya yule mtu utaona umebadilika kabisa. Kama alikuwa ni mfanyakazi mzuri, utakuta ufanisi umeshuka sana.
Mm.
Na kila mtu ataona kwamba sasa hivi Sofia ufanisi wake umeshuka pasipokuwa na sababu ambazo zinaelezeka. Kwa hiyo tutaona hivyo viashiria na tusivipuuze, na tukiona tuweze kuwasaidia. Lakini mwisho ambacho mimi napenda sana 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 kusisitiza katika mambo ambayo yanahusu mental health, afya ya
Ndio.
Mm.
akili, tusione aibu.
Mm.
Umeelewa? Unajua sisi tulio wengi tumeelewa kwamba mtu akikwambia ni mgonjwa wa akili ni matusi.
Yeah.
Na ndio maana hapa leo ukitoka ukimwambia mtu naenda hospitali ya taifa ya magonjwa ya akili Mirembe, atakwambia wewe ni kichaa, wewe ni chizi, si ndio?
Ndio.
Mm.
Yaani sasa itakuwa yani unatengenezewa ka title kako fulani, wanakulebo.
Mm.
Lakini tuamini kwa mujibu wa shirika la afya duniani, mtu mwenye afya ni yupi?
Oh. Mm.
Ni yule ambaye akili yake na mwili wake viko salama.
Salama.
Mm.
Kwa hiyo ili akili yako iwe salama inategemea mwili wako, na ili mwili wako uwe salama unategemea akili yako.
Yako.
Na pia Kuna vitabia ambavyo wakati mwingine ukiviona usione kawaida. Kwa mfano, naweza nikawachekesha kidogo. Kuna mtu mwingine akipata msongo wa mawazo mkubwa huwa hapendi kula. Lakini kuna mtu mwingine akipata msongo wa mawazo mkubwa anakula sana.
Anakula sana.
Mi nakula bwana.
Sawa, hongera Kwa hiyo hongera katika hilo, lakini hivi vyote vina madhara yake.
Sio shida zangu.
Anayekula sana anaweza kupata changamoto na asiyekula pia anaweza kupata changamoto. Ndio.
Changamoto, sawa.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Na ni kwa nini changamoto za kimapenzi huathiri sana hisia na fikra kwa vijana?
Ni kwa sababu ndo uwekezaji mkubwa upo kwenye hisia. Kwa sababu mapenzi ni hisia.
Okay.
Sawa? Na kinachoathirika, kwa sababu ukishazungumza tu mapenzi, manake kuna mvuto ndani yake, mvuto unatengeneza hisia, hisia inatengeneza ukaribu, si ndio? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakionekani, huwezi kukishika, lakini ni kitu ambacho kina nguvu zaidi kwenye maisha ya mwanadamu. Naweza nikakuthibitishia Sofia pasipo na shaka yoyote yule, mfanyakazi yoyote bora ambaye ana familia, ubora unaanzia nyumbani, sio kwenye mshahara, sio kwenye mazingira ya kazi. Kama Sofia umeolewa, nyumbani pakivurugika, mshahara wako wala hauna maana kabisa.
Yes.
Umeelewa? Kama mimi nimeoa, nyumbani pakivurugika, sina hizo nguvu za kukaa hapa na kuzungumza ninachokizungumza. Kwa sababu ili niweze kuzungumza niwe nimepata Amani ya nini? Ya moyo, peace of mind, mnasema.
Mm.
Mm.
Yaani kwamba niwe katika hali ya utulivu, na hali ya utulivu sio pesa. Hali ya utulivu sio uko wapi.
Mm.
Hali ya utulivu ni kwamba una socialize vipi na watu wengine. Fikiria watu wote wanakukataa. Sasa hisia zikiathirika, mtu inakuwa rahisi sana kuteteleka, kwa sababu hisia ni biolojia moja kwa moja.
Mm.
Yeah.
Hivi inakuwaje mpaka pale inafikia mtu unampenda labda fulani, mpaka inafikia hatua ya wewe unaenda unachukua jukumu la kujinyonga, kujitoa uhai wako. Unakuta barua zimeachwa, bwana, mimi nilikuwa nampenda Athumani, Athumani kanitenda hivi na hivi, kwa hiyo siwezi kuishi bila yeye, nimeamua kuchukua maamuzi haya.
Mm.
Kwanza moja kwa moja ni changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu unajua ndio maana mwanzo kama ulinisikiliza vizuri nilisema hisia sio uhalisia.
Mm. Ndio.
Na hisia huwa hazitumii akili. Na ubongo wa mwanadamu namna ambavyo umeumbwa, cha kwanza kabisa kinachokuja kwenye kichwa chake ni hisia, sio akili.
Mm.
Kwa sababu mnaelewa sio kila mwenye ubongo ana akili, eh?
Mhm.
Okay, ndo kwanza naisikia.
Na ndio maana tunatofautiana, wengine tunakuta mtu tunasema huyu kachanganyikiwa.
Umeona sio?
Okay.
Sio kila mwenye ubongo ana akili. Unajua ubongo ni tunaweza tukasema ubongo ni hardware, akili ni software.
Mm. Mm. Where?
Wea.
Mm.
Sisi tumeelewana?
Ndio.
Eh,
Kwa unaweza ukawa na ubongo lakini usio na afya njema ya akili.
akili.
Sio kama najaribu kueleweka hapo.
Mm.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kama nitakuwa naenda sawa na kile ambacho najaribu kukielezea ni kwamba inafikiaje mpaka mtu anaamua kujiondoa uhai?
Mm.
Ni kwa sababu alizama sana katika mapenzi na akampa yule mtu sifa ya kimungu.
Mm.
Umeelewa sijui?
Mm.
Manake huyu alijinyima nafasi ya kutumia akili yake. Ukishajinyima nafasi ya kutumia akili yako, lazima utaangukia huko.
Ndio.
Ngoja niseme kitu kimoja. Kama nilivyosema, mapenzi yana sababu. Na ikishakuwa na sababu uwe na njia ya kuyaendeleza. Sawa? Huwezi ukiwa na akili timamu, ukiwa umetulia, huwezi kusema mimi siwezi kuishi bila Mtahu, wakati ulikuwepo kabla ya Mtahu.
Lakini yani ile unapenda sana mpaka yani unajihisi kwamba mimi bila huyu mtu siwezi kutoboa.
Umeelewa sijui? Sasa inategemea umefanya investments kwa kiwango gani na wewe ulikuwa unatarajia nini.
Eh.
Yaani kinachofanya watu wajiue ni swala la expectation tu, Sofia.
Mm. Okay.
Ni matarajio.
Mm.
Yaani kwamba uko na mimi sasa kwa sababu ni psychologist, unadhani mimi sina mapungufu.
Yeah.
Si kweli.
Okay.
Mimi ni human being kama walivyo watu wengine. Kwa hiyo mume wako, mpenzi wako, mchukulie kama mwanadamu ni mwenye makosa.
Mm.
Usimchukulie kama mtu ambaye ni perfect. Hayupo huyo mtu. Kwa anapotokea amefanya kosa fulani, si ndio?
Mm.
Usimchukulie kama psychologist, mchukulie kama human being. Sawa? Baada ya pale utaweza kushughulika naye vizuri. Lakini ukijifanya umezama kupitiliza, uambiliki, hutaki kuona mapungufu yake, hapo sasa utajiingiza kwenye matatizo ambayo ni makubwa, na mara nyingi sasa inakuwa ni matarajio ambayo yanapelekea mwisho tunafikia kujiua, lakini tunaweza tukaua wengine. Lakini tusikosoe sana. Kinachopelekea ni investment, si pesa.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ambaye anaweza akajiua ama akamuua mtu kwa sababu ya pesa.
Sawa. Kwa kuwa Mtau tunazungumzia jinsi ambavyo vijana wanaweza kukabiliana na changamoto za kimapenzi ikiwa ni kwa afya bora ya akili pamoja na kihisia. Sasa kuna swali la kizushi bwana.
Sawa.
Unakuta yani kuna mtu labda anakupenda wewe, si ndio?
Ndio.
Mfano nijitolee mimi, ananipenda, alafu unakuta mimi simpendi yule mtu ambaye ananipenda kwa dhati. Alafu yule ambaye mimi nampenda kwa dhati, yeye haonyeshi zile dalili za kunipenda kama yule mwingine ambavyo ananipenda.
Unapopenda upendwi.
Hapa inakuwaje labda?
Unapopenda upendwi.
Hii inachagizwa na nini?
Unapopenda umpendi. Eh.
Nachelewa kukubaliana na nyie
Mm.
Haina ukweli.
kwa sababu
Eh.
mnyama au mwanadamu ni mtu mwenye kupenda mrejesho, na mrejesho ni mtu mwenye anapenda mrejesho positive, chanya.
Mm.
Umeelewa? Kwa mfano, na mimi sasa niongee kizushi hivyo hivyo kama ulivyouliza swali la kizushi.
Mm.
Unaona mwanaume anavyoanza kukufuatilia, message zinakuwa nyingi, si ndio?
Yes.
Si ndio?
Mm.
Kabisa.
Zinakuwa nyingi, zawadi zinakuwa nyingi, kila kitu zinakuwa nyingi. Unajua kwa nini?
Mm.
Kwa nini?
Anakutengeneza umpende. Umeelewa?
Mm.
Na sifa ya mwanadamu anatengenezeka.
kama kilivyo kiumbe kingine chochote. Si kweli kwamba mimi naweza nikampenda mtu alafu kila nikienda ananitukana, ananikataa, anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini vibaya tu alafu nikaendelea kumpenda.
Mm.
Si kweli. Kwa sababu nahitaji kwa nini nampenda? Nahitaji amani ya moyo. Sasa kama nampenda sipati amani ya moyo, siwezi kuendelea kuwepo.
Mm. Kuna wale ving'ang'anizi.
Naweza nikakupa amani ya moyo lakini sikupendi.
Unaweza ukanipa
Pesa unapewa.
Amani.
pesa sio amani ya moyo.
Ah, yaani, okay.
Yaani sikupendi lakini wewe si unanipenda kutokana na vitu ambavyo unanifanyia mimi.
Mm.
Nabaki tu sitokutukana, yani nitakuwa na receive vitu vyako, vitu ambavyo unanipatia na kukuonyesha kwamba yani sitokuambia kwamba sitokuonyesha ile mapenzi lakini nitakuonyesha heshima.
Heshima, lakini hutanipenda.
Ehe. Sitokupenda.
Ndo pale kwenye majumba unakuta baba anahudumia kila kitu, pesa ipo, majukumu yote anatimiza, lakini ule upendo wa dhati kwa mke wake haupo.
Ukisema kila kitu sijui umefikia wapi mwisho wako. Unajua najaribu kutafakari sana. Ukisema kila kitu, kwa mfano, jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikupe mfano.
Mm. Mhm.
Nikaambia, unajua kwa sisi ambao tunafanya kazi za kitaaluma, mara nyingi tunajikita sana kwenye kusoma, tunajikita sana katika kufanya kazi. Sawa?
Mm.
Unakuta mtu ametoka labda, mfano hai kabisa, nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja anafanya kazi hospitali ya taifa ya Muhimbili pale.
Mm.
Kaambia inaweza ikafika saa 5 usiku bado tuko Muhimbili kwa mfano. Rafiki yangu anafanya kazi pale. Huyu ametoka anakokaa labda saa 11. Umeelewa sijui eh?
Mhm.
Saa 11 asubuhi anafika nyumbani saa 5 usiku. Lakini ameacha pesa, ameacha kila kitu, si ndio? Lakini kuna kitu ambacho mke wake anaweza kawa na kimisi. Kwa hiyo watu wengi wanadhani nyumba yenye magari, yenye pesa ndio nyumba ambayo imekamilika kila kitu.
Mm.
Hapana. Na niwaambie kwenye mapenzi vinahitajika vitu vitatu.
Mhm.
Niwaibie hiyo siri.
Mm.
Kuna kitu tunaita affection, ule upendo wenyewe. Ukisha kuwepo kuna kitu tunaitwa attention. Umeelewa?
Mm.
Kwamba mimi nakupenda sana lakini nakupa muda wangu. Kama nakupa pesa, pesa naweza nikapata kwa kila mtu, unaweza ukapata kwa kila mtu. Je, muda upo? Kutoka kwenye attention sasa tunapata kitu kinaitwa appreciation. Utajisikiaje Sofia, umejiandaa, umetoka kazini, umeenda nyumbani kwako, umeolewa, umepika chakula kizuri, mume wako amerudi, amekula, amekwambia nashukuru sana leo chakula kizuri. Unajisikiaje?
Maumivu.
Maumivu?
Yeah.
Unajisikia vizuri, amekushukuru.
Umepika, amekula, hakukushukuru.
Yaani umepika vizuri, amekuja amekwambia yani chakula cha leo very nice, yani nimefurahi. Utajisikiaje? Utajisikia vibaya?
Faraja
Faraja of course.
Appreciation.
Yeah.
Yaani uwe na, yani kwenye mapenzi hivyo vitu vitatu vinahitajika sana. Nimeshakupa kodi.
Okay.
Sawa?
Mm.
Mpe muda wako, mpe mapenzi, mshukuru kwa kikubwa na kidogo.
kidogo.
Okay.
Si ndio? Sasa kushukuru hakupo kwa upande mmoja.
Mm.
Mwanamke anapaswa kushukuru na mwanaume anapaswa nini? Kushukuru.
Kushukuru.
Kuna watu, nataka kutumia tafsida.
Sawa.
Kuna watu akimaliza kula, akishanyanyuka pale, amenawa, ameondoka, hata kusema asante mama asemi. Utapikiwa tena? Lakini kama umekula chakula, pengine ukagundua chumvi imezidi, akimwambia mamangu nakushukuru sana.
Mm.
Chakula cha leo kizuri sana. Sawa eh? Nimeshiba, lakini kuna changamoto kidogo, turekebishe kesho. Atapika vizuri.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa Sky International TV, bado tunaendelea, tupo na mwanasaikolojia Mtahu akiwa anatuelezea kuhusiana na jinsi gani sisi kama vijana tunaweza kukabiliana na changamoto za kimapenzi kwa afya bora ya akili na kihisia. Sasa kijana anapopitia kwenye hiyo situation ya changamoto ya kihisia, ni kitu gani afanye?
Asante sana.
Mm.
Kwa sasa tumeenda kujibu lile swali moja kwa moja sasa, kwamba tunawezaje kukabiliana nazo hizo changamoto.
Mm.
Cha kwanza kabisa, kwa unyenyekevu mkubwa, njia pekee ya kukabiliana na tatizo lolote lile ni kujua chanzo.
Mm.
Mm.
Ndio maana ukienda kwa mwanasaikolojia utamweleza talanta nyingi sana, yeye atatafuta chanzo.
Okay.
Ukienda kwa medical doctor utamweleza mengi sana, lakini mwisho wa siku atakwambia nenda maabara. Sawa eh?
Yeah.
Mm.
Ili ajue kichwa kinauma, chanzo ni nini, kwa sababu kuumwa kwa kichwa haimaanishi tatizo liko kwenye kichwa. Inaweza tatizo likawa liko sehemu nyingine, ila kichwa kinatumika kama alarm tu ya kukupa taarifa, bana wewe kuna shida inatokea kwenye mwili wako.
Mm.
Kwa hiyo tunapoanzisha haya mahusiano tuyaanzishe vizuri, ndivyo ambavyo njia mojawapo na njia muhimu ya kupambana na hizo changamoto za kimapenzi huko tunakoelekea.
Mm.
Njia ya pili muhimu tumeshaanzisha sasa. Tukishakuwa kwenye mapenzi yale, Tujue sababu ya kuyaanzisha. Tumeanzisha kwa nini? Sawa?
Mm.
Mm.
Tumeanzisha kwa sababu gani? Ili baadaye ile sababu ikipotea tufahamu kwamba mapenzi hayataendelea kuwepo. Na ile sababu isipoendelea kuwepo, maanake sisi hatupaswi kuwa pamoja. Nimekuja kwako Sofia na kwamba bana, nimekuja kwako nakupenda sana, wewe binti mrembo sana mashallah. Na wewe kweli mrembo kweli.
Mhm.
Ndio?
Thank you.
Kwa hiyo unataka uniulize unataka nini?
Mm.
Naambia bana nataka kukuoa. Si ndio?
Mm.
Kwa lengo letu namba moja liwe nini?
Ndoa.
Ndoa.
Mm.
Ukiona hakuna viashiria vya ndoa, pita hivi, vijana wanasema.
Mm.
Okay.
Hapo kitakachotokea kitu tofauti. Sawa? Kwa hiyo tukishajua tunaanzisha kwa sababu gani, tutaanza kufesi uhalisia. Sawa?
Mm.
Tukishafika huko, tujipe nafasi ya kufikiri, je, kile ambacho tumekipanga kinatekelezeka?
Mm.
Okay.
Kama kinatekelezeka kwa njia zipi na kwa namna ipi bora? Kwa mfano watu ukienda kwenye vyuo vikuu, watu wanaanzisha mapenzi, mwanamke na mwanaume wanachukuana, wanakaa nyumba moja, hizi tunaita cohabitation, sawa?
Mm.
Mm.
Sasa tafiti zinaonyesha macohabitant wengi, watu ambao wameanza bila kuoana, aidha wasioane kabisa ama waishie pabaya, walio wengi.
Okay.
Aha. Kwa hiyo ndo ipo hivyo kwa asilimia kubwa.
Kwa sababu ule msemo wa mtaani, utafugaje ng'ombe wakati maziwa unakunywa?
Hilo nalo neno.
Sawa? Kwa hiyo kama tunataka kuoana, inawezekanaje?
Eh.
Yaani Sofia, inawezekanaje mwanaume anakuambia tukae kwanza nisikuoe najipanga, wakati mnakaa na mkioana mtakaa?
Mm.
Mm.
Unajua kuna walakini hapo. Njoo kwanza tukae ili tunajipanga. Sasa tunajipangaje wakati tunakaa pamoja?
Mm.
Kama unataka kukaa pamoja, tujipange pamoja, tuoane.
Mm.
Kwa sababu tayari mkishakubaliana kunakuwa na security.
Mm.
Sawa? Kwa sababu kesho na kesho kutwa mkianza kukaa pamoja mtatengeneza duka.
Mm.
Nyinyi hamjaoana, mkifukuzana itakuwaje? Ndio mwingine atajiua. Umeelewa sio?
Sawa. Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo tuende kwenye mifumo sahihi.
Okay.
Lakini pia tukishaona sasa mambo yamezidi kuwa magumu, tutafute washauri na watu ambao wanaweza kutusaidia kutoka pale ambapo tupo.
Mm.
Hizo ndio njia bora za kukabiliana na hizo changamoto za kimapenzi na hisia.
Okay, swali langu la mwisho kabisa ni kuhusiana na ili penzi liweze kuwa bora, kusitokee hizi changamoto za kimahusiano.
Ndio.
Najua haziwezi kuisha, lakini kuzipunguza, kunapaswa nini kifanyike hasa?
Aya, tumeshaanzisha, unakuwa na malengo.
Mhm.
Rudi kwenye zile pale nilitaja A zangu tatu.
Eh.
Nilitaja nisema nini? Affection,
Mhm.
Attention, appreciation.
attention, appreciation.
Mm.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo iwe kwenye ndoa hivyo vitu vikiwepo, basi hiyo ndoa itadumu. Lakini mwisho wa siku turudi kwenye uumbaji sasa.
Mm.
Mwanamke atakuwa ajue mwanaume anahitaji nini na mwanaume atakuwa ajue mwanamke anahitaji.
Nini?
Nini?
Sisi tumeelewana eh?
Mm.
Ndio.
Kama siku hizi mitandao ipo, watu wengi wanasema, wanaongea fact kwamba mimi kama mtau, si mwanaume mimi kwa asili, mimi sihitaji wewe unipende sana.
Mm.
Kumbe.
Sasa unanipenda ili iweje?
Kumbe.
Unaelewa? Mimi ninachohitaji nikupende, ila wewe nipe heshima.
Eh. Okay.
Mhm.
Umeelewa sio? Ndio maana hata kwenye vitabu vya dini wamesema kuna kiongozi, kuna msaidizi.
Mm.
Kiongozi ni nani?
Baba.
Mwanaume, si ndio?
Mm.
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 Mtu anaweza akakuongoza kama umheshimu. Kwa
Hapana.
Hapana.
tafakari vizuri yale maandiko. Sawa?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nyinyi mnahitaji kupendwa, sisi tunahitaji kuheshimiwa.
Mm.
Mm.
Nakwambia Sofia, hata unipende vipi mpaka ugaragare chini, kama unani disrespect, hakuna kitakachoendelea hapo.
Mm.
Okay.
Kwa sababu sisi tunapenda umwamba, tunapenda kujimwambafai. Yaani asili ya mwanaume anapenda kuwa juu. Kwa hiyo Sofia, nakusihi dada yangu, kama unahisi wewe unapenda kuwa juu ya mwanaume, usije ukataka kuolewa. Wewe utaumia na ngeu kila siku asubuhi.
Toba.
Lazima uwe unajishusha, lakini kwenye mazingira ambayo ni salama. Sio kujishusha kwa maana unafanyiwa ukatili kwenye ndoa unajishusha.
Okay.
Hapana. Kuna mipaka ikifika hiyo ndoa haiwezi kuwepo. Sawa? Wakati mwingine mwanaume anaweza kaanzisha ugomvi wa ajabu tu ili akuone utarespond vipi. Mtu anaweza akaja tu kwa na hasira hasira zake, anakuuliza kitu cha kawaida tu ili akuangalie tu na ukishuka, mwanaume anajiona yuko juu, atakupa unachotaka.
Mhm.
Kwa hivi ni vitu muhimu vya kuzingatia.
Okay.
Eh,
Na kwa ujumla ni mbinu zipi rahisi za kila siku kijana anaweza kutumia ili kudumisha afya yake ya akili?
Ndio.
Na kihisia akiwa kwenye mahusiano?
Safi kabisa. Kudumisha afya yake ya akili. Kwanza kuishi katika uhalisia ni mbinu muhimu sana.
Okay.
Uhalisia unajua ni upi, Sofia?
Mhm.
Sasa hivi tuko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna akili unde huko, AI.
AI.
Mm.
Watu wanaishi maisha ya uongo. Sawa eh? Watu wanaishi maisha ya kuigiza. Sasa Sofia ndugu yangu, wewe umeona kitu kwenye simu, unataka kuishi maisha hayo, wakati ukiangalia kwenye uhalisia yako hayo maisha huna.
Mm. Mm.
Ukiwa na kipato cha kumiliki Infinix kama ya kwangu, miliki Infinix, usitafute iPhone.
Mhm.
Sawa eh?
iPhone 17.
Kwa sababu wakati unatafuta iPhone 17 na kipato chako hakiendi huko, utapata changamoto za afya ambazo hazina faida, sio tu ya akili, hata na mwili wako. Cha kwanza, kwa ishi uhalisia wako. Cha pili, tujitahidi kuwa na mahusiano mazuri na watu.
Mm.
Sawa eh? Yaani pesa haidumishi nini afya ya akili. Mahusiano mazuri na watu, ambayo mahusiano ambayo yana mipaka. Kila mtu mpe anachostahili, na wewe pokea kila unachofanyaje, unachostahili. Ukifika hiyo hatua utakuwa mtu mwenye amani na utaishi vizuri. Kitu kingine muhimu sana ili uendelee kuwa bora zaidi, jaribu kutengeneza mazingira ya kutekeleza majukumu kwenye maisha. Usipende vitu rahisi rahisi.
Mhm.
Tekeleza majukumu yako ili uweze kufanikiwa. Na asiyefanya kazi na
Asile.
Asile.
asile. Sawa eh? Kwa hiyo tekeleza kwanza majukumu.
Mm.
Ukiwa na sifa na tabia ya kutekeleza majukumu utaishi vizuri, hasa kwenye mazingira ya kazi. Kama unafanya kazi zako vizuri, atakuja kukupa stress bosi wako zipi? Hakuna. Sawa eh?
Okay.
Akija kwa tabia zake inakuwa rahisi kumignore. Lakini pia cha mwisho, tufanye ibada. Umeelewa?
Mm, mm.
Mm.
Kila mtu kwa imani yake. Lakini ninapozungumza imani, iwe imani thabiti yenye imani kweli. Isiwe imani ya kuambia watu msile itakuwa hivi itakuwa hivi, sawa? Iwe imani ambayo ukiangalia kweli inakuongoza kwenye njia ambazo ni sahihi. Unajua wewe tu akili yako ukikaa hivi, mimi nikikwambia kitu unaweza ukapata doubt. Ukipata doubt tafakari, usinanili sana, usi ignore. Tafakari kwa nini imekuwa hivyo. Kwa hiyo tukifanya ibada na matatizo yetu tukamkabidhi Mwenyezi Mungu, si ndio?
Mm.
Tunakuwa na nguvu zaidi ya kuyatatua. Na tusiamini kwamba sisi ni alfa na omega.
Omega.
Mwanadamu ameumbwa katika nini? Mapungufu. Na mapungufu ya mwanadamu ndio ukamilifu wake.
Mm. Yes.
Mi ni kushukuru sana.
Asante sana.
Asante kwa ushirikiano wako. Tumejifunza sana kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Hata mimi nitajirekebisha. Mimi na changamoto moja hivi, kupanda.
Wacha.
Ehe.
Panda juu ya mti ya?
Yeah, hapana, kutokuwa chini ya
Yaani unataka uwe juu ya mwanaume.
mwanaume. Kwa hiyo nitajifunza.
Utaachwa.
Ikizima tukitoka hapa nje ya kamera naweza nikakuibia siri.
Ehe.
Sawa, nashukuru sana. Na mimi nashukuru kwa kunikaribisha. Of course, Sky International TV ni sehemu ambayo nimekuwepo mara nyingi na nashukuru kwa kunipa hiyo nafasi, na kwa imani yangu mtaendelea kunipa hiyo nafasi.
Mm. Mm. Na karibu tena.
Asanteni sana. Asante sana. Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Sky International TV, tumefikia tamati ya Binti Hub. Mpaka siku nyingine, bye bye.